Mnaweza songea karibu. Hizi vitu nimemaliza nguvu. Hata kama sio kazi rahisi kuvitoa hivyo. So lei hizo vitu msikuze.
Milan, songea hapa daktari akupee nini mwelekezo jamani. Unajua wewe ndio anafanya hizi vitu anafanya hapa sasa hivi.
So nianzie na ile Melon. Ile ni kitu ambayo ilikuja, ilikuwa kinga ya kupoteza akili yako kabisa. Na hizi ambazo umeona hapa zimekunjwa kwa hii chupa, kuna vitu mingi imewekwa huko. Mpaka picha yako iko huko.
We?
Na hizi kuna vitu ambazo madawa fulani fulani ameweka, angalia vile ziko. Alikuwa ameweka vitu mingi. Na so sasa hivi kila kitu nimekutengenezea. Na kitu nakuahidi kabla hujarudi, kuna kitu ambacho nitakuja kukufanyia na utakuwa sawa. So kwa sababu hizi vitu ambazo zimefanyikana hapa, sitaki niwaambie ni vizuri sana kuendelea na nyinyi nikiwa hapa. So nataka kusiokota na mi nataka kuwaacha hapa. Mi nataka kuenda, mtanipata huko mbele nikiwa nimemaliza hizo vitu nguvu kabisa.
Daktari,
Doctor. Daktari.
daktari,
We, sasa kama angeongea hii walai. Daktari uko sawa?
daktari.
Tulia tulia.
Nini inaendelea? Nini inaendelea? Enyewe hiyo kelele yangu ningekufia hapo.
Wa? Vitu zingine zinaweza kutuma aende haraka sana. Kama mimi daktari nampeleka hivyo.
Jamii niliona tu ni vitu tu maybe zimetupwa tu unajua.
Sababu hapa hakuna kitu iko hapo ukiangalia. Sasa unajua yeye ako na hii uwezo wa kuona hizo vitu.
Nashtua. Mpaka nimesikia nimejaa na baridi kwa nini kwa mwili maza. Mela, uko sawa?
Lakini kwa juu mimi niko hapa nimeshafanya mambo yangu, bado naendelea kufanya ili angalau nitoe hizo vitu, hata msichana yeye enjoy pesa zake, at least imefanya kitu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So vile nimewaelezea, msichana wangu, unajua kuna mambo ambayo yamejificha kwa hii nyumba, na hiyo kitu sitaki ni ati nimekuja nimekuonyesha kila kitu, nimekupatia furaha yako, lakini nikiwa nimetoka hapa ikuja tena kuanza kukuletea madhara ingine, hiyo sitakubali. Vile nimewaambia kuna vitu ambazo nimeisua kutoka huko juu kuja kufanya ama kuja kuangalia. Kwa hii nyumba tunataka tuisunguke. Tutaisunguka nikiwa na nyinyi. Kuna vitu ambazo zimechimbiwa kwa hii nyumba. Kuna uchawi. So acha niseme ni uchawi ambao umefijwa katika kwa hii hizo vitu. Ndipo hata ukirudi mahali unasema unarudi, mambo yako itakuwa sawa.
Yenyewe na hata kama umemsaidia sana daktari.
Okay, so hatutaki tupoteze muda ama wakati.
Juu unajua daktari?
Najua hii masaa hata mimi nakuwa busy. Kuna mahali nafaa kukimbia kufanya mashughuli zangu. So tunafaa tusunguke tuangalie na tuone vile mambo kutakuwa. Ama we umeogopa hutaki kutoka hapa?
Hapana, mimi nikiwa na wewe siwezi ogopa kabisa daktari.
Haya, acha tuende tukaone vile mambo kuko.
Yaani leo umekuwa na furaha tena inafika mahali unasikia kuna mavitu zenye zimewekwa kwa hii nyumba jameni.
Haziwezi tudhuru.
Zinashtua bwana. Daktari. Na nilikuwa nikuulize like hii kitu imewekwa kwa hii nyumba ni yake ilikuwa ni gani ama?
Hii kitu sijui kama sijasema mimi ya hii kitu.
Sijasikia kini.
So hii kitu vile Mtu ameweka hii kitu sitaki, na yenyewe nimesema mtu mwenye ameweka hii kitu. Na kwa hakika hizo vitu hizo video ama kuna watu ambao nitawaletea hapa na mimi nitaleta vile mimi najua. Kwa huu mzee mwenye alikuwa amehusika kwa kuweka hizi vitu hapa.
Sio nataka kumaanisha mle bado amehusika kwa nini hapa.
Na amehusika kwa hii mambo. Na kwa hakika hii kitu mwenye amehusika ama hizi vitu ambazo mimi naenda kutoa, jambo la kwanza ni kumaanisha alikuwa ameweka hii kitu kwa huu msichana, hata akiingia kwa hii nyumba hata asikaribie, asione hii nyumba. Akifika hapa kuna kitu already kuna kitu imemuuma hapa kwa hii katikati ya shingo na mgongo wake. Imekuwa hiyo kitu ikimuuma, atakuwa amepoteza fahamu yake na atakuwa ametoka hapa, amefanya nini? Ameenda na atawahi rudi kwa hii nyumba tena. Lakini kwa juu mimi niko hapa nimeshafanya mambo yangu, bado naendelea kufanya ili angalau nitoe hizo vitu, hata msichana yeye enjoy pesa zake, at least imefanya kitu.
Melanie.
So wacha tuelekee. Kuna kitu unauliza wewe uliza tu, usinikukatizie.
Melanie.
Yes.
So like unasikia bwanako bado ndiye amekuendea kwa mambo ya uganga. Kama sijakosea.
Ex wangu.
Alikuwa bwanako, unajua kama usha trust mtu kama utumia doa mazaa amejenga kitu kama hii,
Alikuwa
Kwa sasa ni ex.
yenyewe mlikuwa mmetrustiana. Unaona? But unajua
Kwa sasa
Jitu kikuja by una hiyo nguvu.
sina hiyo nguvu.
But Gideon yako hapa hivi.
But
Hata nimeshtuka.
acha nikwambie,
Gideon yako hapa.
usiniweke kwa story yenye siko. Sasa kuna kitu moja mi huwanga najua na huwanga naamini. Anytime unapata mtu ako na uhusiano na mtu mwingine, kuna sometimes lazima tu kuwe na ups and downs, mtakuja mkosane, sometimes mnakuja mnatafutana, mnaongea, na hiyo ni kitu most huwanga ina happen. So tayari daktari ametuleta hapa, amesema hii ni nyumba yako. Tayari tushaingia tukaona venye nyumba iko, nyumba iko smart.
By the way pia before hujaendelea sana, mimi nilikuwa naomba tu kitu moja. Tutaongea na daktari vizuri, tupate details zote za hii nyumba, hizo madocuments zote za hii nyumba. Sawa. Lakini mimi nitakuwa sure. Ukiongea naye vizuri naye niko sure naye kila kitu itakuwa tu sawa.
Yeah.
Sawa. Sawa, tuendelee tumfikie, tusije tukamchelewesha bwana kasirika na sisi tena.
Yeah.
Daktari, pole kwa kusimama nyuma yako.
Si yeye nimewapatia muda tu umuulize.
Yeah.
Najua mimi ndio nimekuambia wewe ongea yenye ulikuwa unataka kuongea.
Nashukuru.
Lakini ningenyamaza hapo ndio kujua hata mimi nimekasirika, lakini wewe nimesema nisikukatie mambo nataka kuuliza.
Yes.
Labda ulikuwa unaongea jambo la maana na mimi nimefanya nini?
Mimi
Nimekufungia. Najua vile mmeenda hapo kuongea, nimeangalia, lakini bado ni kuna mahali nimedirectiwa na mababu. So mtanifuata tu nyinyi muangalie na mtaona vitu ambazo zimechimbiwa hapa chini.
We, daktari, hii kazi yako si rahisi vile nilikuwa nafikiria. So like
Na vile nilikuwa nimesema, najua wakati ilikuwa ni surprise, nimeambia Melody hii kazi kwa rahisi hivyo, na vile nimefikiri siku hiyo itaenda kuwa rahisi, wewe itaenda kuwa kwa furaha kwako, lakini mimi nitekeleze hii mambo ambayo ninamalizia sio rahisi, ni shughuli imekuwa ngumu, na mimi nitaaja ukiwa na furaha vile ulivyo na hiyo furaha, na kila kitu ambayo ulikuwa umetuma utakuwa umefanyiwa ama hujafanyiwa, mimi nitakuhakikishia umepata zile vitu zote.
Nashukuru.
So vile nimewambia, nimejaribu kuangalia. Unajua hata kama naongea kama umeniangalia, fahamu zangu ziko nipate hizo vitu.
Alafu hizo mawe zinatoka huko, kwa kina, usije ukagongwa na mawe.
Melanie, Hata kama ali nini, but naye kazi naye amefanya. Hata kama alikuwa anataka kunini kudisappear na hii mali yenyewe si rahisi pia.
So unajua uzuri, okay, kitu yenye naweza sema na huyu jamaa, okay, kuna mtu mwenye utatumia pesa akule.
Na kule Aende kwa ulevi, starehe, wanawake.
But sasa uzuri hata kama huyu alikuwa, hata kama alikuwa anataka kumruka, tayari amefanya project yenye walikuwa wameongelea.
Endelea.
So sababu uzuri ni kitu inaonekana. Huyu huwezi sema, huwezi mweka kwa ile category huyu anatumiwa, anatuma picha yenye si hiyo hizo. So jamaa mwenyewe amejaribu, hata kama alikuwa ni yake ilikuwa after the end of the day amruke, amejaribu.
Haya, twendeni.
Ah.
Kwa hiyo naweza nikiwaambia twendeni, nimeshaonyesha mahali hizo vitu ziko na waje tuchomoe angalau iploti ibaki poa na msichana wangu.
Yes.
Natoa hizo vitu na ukirudi mahali utarudi ujue nimekusaidia na vitu zako zimebaki kwa zako.
Asante.
Hii place ni mzuri hadi unaweza pata mamiwa bwana. Unaona miwa ndio hizi ziko hapa.
Ile kiu nasikia bro. Kiu.
Nataka kwenda kunywa maji. Huku unaweza pata maji kweli jameni?
Ah, sasa tafuta hapa maji iko wapi?
Ongea na daktari vizuri akufanyia miujiza, maji itokee from nowhere ikuje.
Hey.
But hii nyumba ni kubwa. Hii nyumba ni kubwa.
Hii nyumba tukiongea tu ile kweli, jamaa alikuwa anajaribu.
Hii inaweza kuwa ni nini bwana?
Hii inapaswa kuwa borehole hiyo.
Hii ni borehole. Daktari, sisi tuko tu nyuma yako.
Kwa nyuma yangu tu usijali.
Natuambie leo tuliongea sana huko ndani tukajigawa maroom. Sorry, sorry, sorry. Melan, kila kitu itakuwa sawa. Semanga kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. So usijali kabisa, as long as uko hapa na daktari, usijali kabisa. Kila kitu itakuwa sawa na najua utamshukuru baadaye.
Hata nafurahi, nashindwa cha kufanya.
Kama
Nashindwa cha kusema.
we
Haijakuwa kazi rahisi.
enyewe hiyo kazi ya ujeshi inalipa. Kama hii ndio pesa una trust mwanaume unamtumia kiasi hiki.
Lakini na ile tu kweli huyu jamaa.
Sijui kama direct unaona kuna kitu inaendelea pale. Sijajua ni nini. Sijui kama unaweza fika karibu kidogo. Naona kitu yenye inaendelea hapa jameni.
Ah, sawa. So nimeipata. So nataka kuichomoa. Na kama kuna mtu muoga, tafadhali. Msichana wangu, usikuwe muoga.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Na mi niliamua kukusaidia na nitakusaidia. Already nimeshaanza kukusaidia. Na kuna mahali mi nitasema nitaenda kukuachilia. So ingekuwa ni kukuachilia, sasa hivi vile nimekuonyesha hii nyumba, ningekuwa nimetoka sasa singekuja kufanya nini? Kutoa hizo vitu hapa mahali zimewekwa. Na already hizo vitu nimepatana mahali ziko. So ni kuchomoa, na kwa ukweli hii si ile vitu ambazo nimechomoa. Zile unapata hata natafuta kitu ya kuchimba. Na sijui mbona alikuwa na hii plani ya kuweka kando ya hii mti na akarudisha hii nyasi hivi.
Director, sijui kama unaweza fika hapa hivi.
Huwezi iona. Hakuna utaiona. Sasa utafika hapa yini na hakuna ama wewe unaona kitu yote.
Msee, naweza kuwa niko na nguvu kama hizo zako. Naweza shika hii kitu. Naweza kuwa pia mimi niko na nguvu ama.
Kijoje.
Yeah. Wewe mtu gani uko na nguvu? Kuna nguvu. Unajua, nilikuwa nataka kufanya kitu mbaya. Mbona unastuka?
Unanishtua kabisa.
So siku hizi nimekawia nguvu, kuna nguvu kama zangu.
Unajua mimi nimeona kitu hapo kasema.
Haya, shika hapa chini tutolee.
Nini hizo? Nini hizo?
Daktari, tutolee hizo vitu ambazo nilikuwa natoa.
Daktari sijanini kwa ubaya, ni ile tu nimeona hii kitu.
Uko na nguvu tutolee.
Unajua nimesema maybe siku hizi niko na nguvu kama hizo zako maybe.
Fanya hivi tuelewane. Tutolee.
Mimi sina nguvu daktari. Pole kama nimekosea maybe.
Wacha kujifanya kitu yenye hujui. Sawa?
Sawa.
Kama hata pia wewe uko na nguvu.
Wewe sababu hata hakuna kitu mimi naona sasa.
Director, kuna kitu unaona hapa kweli?
Nitatoa nini apart from hii kitu yenye ametoa hapa akarusha hapa. Hiyo tu ndio naona. Hakuna kitu yenye mimi naona hapa.
Acha tu nifanye kazi yangu.
Tuchukue daktari space yake jameni, tusije tukanini. Unajua naweza leta kiherehere bana nipate nimedhulumiwa. Shtua bwana. Shtuka.
Kumbe nyinyi ndio mnafanya nashangaa mbona mambo inaenda hivi. Nimewaambia kila mtu kuwe sawa, usituke. Unajua nimeshangaa. Hey. Wa.
Daktari.
Doctor. Daktari.
Daktari.
Sasa kama angerukia hii wala. Daktari uko sawa?
Daktari.
Ah, tulia tulia. Hai.
Kwani hizi ziko hapa jamani? Sasa nimepiga hapa kichwa walai. My God. Sasa daktari si rahisi walai. Doctor. Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa kabisa, lakini najua hii ni majaribu ambayo ya hii kazi. Na so msijali, msiogope. Ingekuwa imenifanya kitu kingine ndio mkaogopa, lakini ni kidogo. Songa nyuma.
Nini inaendelea? Yenyewe hiyo kiherehere yangu ningekufia hapo.
Vitu zingine zinaweza kutuma aheri haraka sana. Kama mimi daktari nampeleka hivyo.
Jamii niliona tu ni vitu tu maybe zimetupwa tu unajua.
Sababu hapa hakuna kitu iko hapo ukiangalia. Sasa unajua yeye ako na hii uwezo wa kuona hizo vitu.
Nashtua. Mpaka nimesikia nimejaa na baridi kwa nini kwa mwili maza. Mela, niko sawa? Siogope, siogope kabisa. Siogope.
Jesus.
We? We? Sijui kama naweza fika pale karibu ama daktari mwenyewe tu atuambie.
Tunapaswa kukaribia kweli? Hebu acha amalize kazi yake kwanza. Sasa ile nini?
Sijui. Director, sijui kama unaona hizo vitu za daktari anatoa jamani. Unajua ni kitambo sana ukifanya kazi unafanya hapo nyuma hadi nakushuka. Angalia hapa. Hapo chini. Sogea tu karibu jamani. Lazima vitu zinatoka hapa.
Nataka ndio mimi nife.
Daktari kama uko hapa, angalia hizi vitu wala. Hey.
Unaona sasa wewe unataka nife, si ndio?
Siogope. Daktari ako hapa hata kama ni nini. Wow. Hii nasikianga hii ni maajabu. Mela, usishtuke kabisa, daktari ako hapa atakusaidia.
Okay, sasa mnaweza songea karibu. Hizi vitu mmemaliza nguvu. Hata kama sio kazi rahisi kuvitoa hivyo. So lei Hizo vitu msiguze.
Milan, songea hapa daktari akupee nini mwelekezo jamani. Unajua wewe ndio anafanya hizi vitu anafanya hapa sasa hivi.
So nianzie na ile. Milan. Ile ni kitu ambayo ilikuja, ilikuwa kinga ya kupoteza akili yako kabisa. Na hizi ambazo umeona hapa zimekunjwa kwa hii chupa, kuna vitu mingi imewekwa huko. Mpaka picha yako iko huko.
We?
Na hizi kuna vitu ambazo madawa fulani fulani ameweka, angalia vile ziko. Alikuwa ameweka vitu mingi. Na so sasa hivi kila kitu nimekutengenezea. Na kitu nakuahidi kabla hujarudi kuna kitu ambayo nitakuja kukufanyia na utakuwa sawa. So kwa sababu hizi vitu ambazo zimefanyikana hapa, sitaki niwaambie ni vizuri sana kuendelea na nyinyi nikiwa hapa. So nataka kuziokota na mi nataka kuwaacha hapa. Mi nataka kuenda, mtanipata huko mbele nikiwa nimemaliza hizo vitu nguvu kabisa. Ndio ndipo niende kuzichoma.
Okay, daktari.
So mambo yako nimemaliza na mambo yako yatakuwa sawa.
Asante.
Haya.
We? Melanie, usiogope.
Hii dunia kuna maajabu.
Si unajua tunasemanga siku zote Mungu mbele.
Mwenye nguvu. Uko na nguvu kama zangu. Unajua siku hizi nimeanza kufunza hii kazi. Naomba tu nisikie.
Daktari, nataka nibaki huko jameni. Mimi niko na uoga bwana. Nataka nibaki, unajua last time.
Sasa nikija kuanza hii kazi, nataka niachie kijana wangu peke yake. Si hata wewe nimekuwa kwa industry ume.
Na mimi ukinifunza manze nitaweza furahia sana.
Ndio hii sasa wewe sikilia.
Daktari, acha nitakuja tu kwa ofisi. Hiyo tu nimeona, acha tu nikuje kwa ofisi jameni. Melanie. So usiogope.
Okay.
Acha daktari afanye vitu zake na kila kitu itakuwa sawa. Guys, wacha tungoje vile itaelekezwa na tunaamini kila kitu itakuwa sawa juu daktari ametupromise hivyo. So kwa sasa hivi acha tumalizie hapa hivi tukingoja mwelekeo nini itafuata next. But mbona huja subscribe jameni? Na vile tunafanya kazi safi kama hii. Make sure una subscribe, make sure una comment na make sure una like hii video, una share pia. Kitu yote unafikiria manze, make sure unaiacha hapo chini. Kwa sasa hivi tuna kitu kingine ya kuongezea hapo hivyo. Acha tumalizie hapa kwa sasa hivi.
Acha tumalizie tu hapo.
So guys, nawapenda sana manze. Make sure una subscribe manze.